Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji tena na msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, na kusalimu katika jina la Yesu. Siku njema ya pekee imependeza machoni pa Bwana, ametupa neema ya kuiona. Mimi na wewe unayenisikiliza na unayetembea na kwenda pamoja nasi. Libarikiwe jina lake ambaye ametutunza hata saa hii tunaweza tena kuingia katika hema yake na kuweza kujifunza kupitia yale ambayo amempa Roho Mtakatifu kuweza kusema nasi. Ambapo tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 28. Warumi sura ya 28 na kuendelea. Nitasoma. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Asante. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 na kuendelea. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanatufundisha kitu kikubwa sana, kwamba sisi ni zaidi ya washindi, sisi tulioitwa kwa jina lake, kwa maana kwamba Mungu hufanya kazi pamoja nao wampendao. Tulipompa Yesu maisha yetu, tulimdhihirishia kwamba tumempenda, kwa maana tuliuonyesha upendo wetu kwake, tukauweka wazi, na naye akaifunua mikono yake akatukumbatia. Kwa hiyo Mungu anawatafuta hao watu ili afanye kazi nao. Hao watu afanye kazi nao kwa vipi? Afanye kazi nao kwa kuweka baraka zake kwao, kuweka mema yake kwao, ili watu hawa waweze kuitumia ile hazina ambayo Mungu amewapa kuisambaza kwa watu wengine, ili kuonyesha na kudhihirisha kwa uhalisia kabisa upendo wa Mungu, kama alivyosema katika Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo udhihirisho huo unatupa nafasi ya kuweza kupokea. Sasa kuna kitu hapo tutakiwa tujifunze. Yeye huwapa mema. Wakati Mungu ameona amenipata mimi kwamba atafanya kazi na mimi, kwa hiyo huachilia mema yake. Mema ni afya, mema ni utajiri, mema ni mali, mema ni hekima, mema ni maarifa, yani mema ni mambo mengi, ni busara na mengineo, ni baraka za pesa, baraka za hivyo, yani mambo mengi za kukumbatia na ni mengi. Kwa maana hiyo sasa, kile anachokuwa ameweka ndani yangu ni kwamba hajaweka ndani yangu kwa ajili yangu. Maana anasema kwamba yeye hufanya kazi, yani Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo sasa, kwa sababu nimedhihirisha kwake kwamba ninampenda na yeye ameachilia hazina yake kwangu. Kumbuka kwamba chochote anachonipa kimetoka katika hazina yake na ni mali yake, akanipa mimi. Ziko zile baraka ambazo aliziweka tangu kabla sijazaliwa, zinazosema katika Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3 kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye tubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka hizo za rohoni ambazo ametujalia ama ametubariki nazo ni kwa sababu ni zetu, ni zake, zilikuwa zake, akatupa sisi, na ametupa sisi kwa ajili ya wengine.
Kwa hiyo kwa wakati amenipa mimi kwa ajili ya wengine, na mimi humo ndani nashiriki zile baraka na kuwa sehemu ya zile baraka. Kwa hiyo ubinafsi na uchoyo ni kutokutenda mema, kwa maana kwamba ule wema ambaye Mungu ameuweka kwako, ambaye ulikuwa upashwa ama nilipashwa kuutendea kazi, alafu mimi sikuutendea kazi, ndipo sasa nakuwa mchoyo, nahesabika mbele za Mungu kwamba sikutenda haki. Na kwa sababu haki aliyotaka niitende ni kutokana na kile ambacho amenipa mimi, mema aliyonifanyia mimi, ili nami niwafanyie wengine. Yesu akatoa mfano akasema, mtu mmoja alikuwa anadaiwa, akasamehewa deni lile, akatoka hapo akiwa anarukaruka na furahi. Lakini alipokata kona ya kwanza, wow, anakutana na mtu anayemdai. Akamkamata koo, kamshika mashati, akamwambia lipa deni langu sasa hivi. Wewe unakudai alafu kisha umepotea, alafu unakimbia kimbia, sijui nikikutafuta upatikani, nataka pesa zangu sasa hivi. Amesahau kwamba alisamehewa deni. Kwa hiyo kila alichotendewa yeye alipashwa mtendee na huyo mtu, kwamba amesamehewa na yeye amsamehe. Sasa sisi tumesamehewa deni letu la dhambi. Tuna makosa mengi sana na mambo mengi sana ambayo tuliyoyafanya, udhaifu mwingi sana ambayo tumeuonyesha kwake Mungu, mambo mabaya. Yani hata kuna mtu mwingine anakaa anasema kwamba kwa kweli, anapokuwa amempa Yesu maisha, anasema kwa kweli nilikuwa mbaya, nilikuwa mbaya sana. Mwenyewe kabisa anajishuhudia kwamba nilikuwa mbaya, kwa sababu macho yake yamefunguliwa, nuru ameiona. Kwa hiyo analiona lile giza alilokuwa ndani yake kwamba lilivyokuwa baya na lilivyokuwa linamwangamiza. Anamshukuru Mungu, anasema Mungu asante, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, umenipa neema ya kuweza kupokelewa na wewe kwamba nimekujua. Haya, sasa wewe umeingia ndani ya wokovu, umesamehewa deni lako bure. Tena deni ulilosamehewa ni baya kuliko hata ile shilingi uliyomkopesha mtu pesa makaratasi. Wewe ulikuwa una deni ya dhambi ambayo ilikuwa inakupeleka kwenye jehanamu ya moto. Lakini hapa kuna mtu ambaye nimemkopesha pesa, ambaye ni makaratasi, ni pesa ndiyo nilimpa, ni pesa ndiyo duniani ina thamani, lakini nafsi yangu ina thamani zaidi, kwa sababu ikipotea ni hasara. Ni hasara. Nafsi yangu ni ya thamani zaidi. Ndio maana Yesu akasema tujiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na parare hao wote na wale matunutu na madumadu na makorokoro mengine hawatakula, hawatatafuna. Sasa hiyo hazina nawekaje mbinguni? Je, hiyo benki ya mbinguni iko wapi? Benki ya mbinguni iko katika kutenda mema. Hiyo ndio benki yetu. Kwa sababu sisi tunapeleka pesa benki, mwisho wetu ni pale kwenye dirisha. Pesa ile inaenda wapi? Kwamba inaishia pale kwenye dirisha, that is none of our business. Pesa yangu niliiweka hapo, nikija niikute. Kwamba nikija nataka kutoa basi nitapewa. Lakini pesa ile inaenda mpaka benki kuu. Wale ambao tunaoweka pesa kwao kwenye hizi banks zinapelekwa, zinadhaminiwa na kusimamiwa na benki moja tu, ndio maana inaitwa benki kuu. Kwa hiyo wema wote ambao tunaotakiwa kuutenda sisi kama wanadamu unadhaminiwa na mbingu, unadhaminiwa na Mungu aliyeachilia mema, maanake yeye ndio aliyeanza kutenda mema. Niulize, alianza kutenda mema wakati gani? Alianza kutenda mema pale bustani ya Eden, wakati alipokuwa amekosewa na mwanadamu. Mwanadamu alipofanya makosa, Bwana hakumtupa moja kwa moja. Ule ni wema alimtendea mwanadamu. Alikuwa na uwezo wa kumuondoa kabisa na kufutilia mbali, akasema na wewe tena umenikorofisha. Wewe si ni udongo tu, nimekufanya na udongo. Haya, nachukua pumzi yangu, kanyaga kanyaga udongo, tungebaki kuwa chapati hapo chini kwenye ardhi. Lakini alitenda mema. Kwa hiyo yeye alitenda wema tangu mwanzo alipoturejesha katika nafasi ambayo tuliipoteza kupitia baba yetu Adamu. Akamtendea mema, akatafuta mbinu, akahangaika, fikiria siku zote hizo, miaka yote hiyo, tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, namna gani ya kumweka mtu huyu amrejeshe katika nafasi yake. Na hata wakati uliotimilifu wake ulipotimia, Yesu Kristo akafunuliwa. Yesu Kristo akaja, Mungu akashuka duniani akiwa ameuvaa mwili katika nafsi yake ya pili kama mtendaji.
Nafsi yake ya pili ndiye mtendaji, ndiye aliyehusika katika uumbaji. Kwa hiyo nafsi ya pili ikaja kuja kuumba tena, kutenda tena. Yeye ndio mtendaji, akaja ndiposa akaumba tena. Aliumbaje? Akapanda pale msalabani, akalizaa kanisa. Walipomchoma mkuki, walitoboa mbavu yake, walitoboa nyama yake, walitoboa mwili wake, akazaliwa kanisa, mimi na wewe. Kwamba sasa yeye alitenda mema na bado anatenda mema. Niulize, wema gani bado anatenda? Bado anatusamehe dhambi. Bado tunaendelea kumkosea, lakini bado msamaha wake anatusamehe. Neema yake aliiachilia ili tuishi katika neema hiyo, na kwa neema hiyo inatupa sisi msamaha wa dhambi. Maana kila inapoitwa leo, ili mradi napumua, neema yake iko kazini kwa ajili yangu. Kwa lolote ambalo nimelikosea, basi Bwana anisamehe. Na kwa mimi ambaye sijampa Yesu maisha, basi Bwana bado ananyoosha mikono yake kwangu ili aweze kunipokea pale nitakaposema Bwana nisamehe. Kwa hiyo huo ni wema ambaye bado anautenda. Lakini wewe fikiria, sisi tumefananishwa na yule mtu ambaye alisamehewa kule kotini kabisa, alafu kisha akasamehewa deni, kaenda kumkaba mtu. Sisi tumesamehewa sana sana mpaka tukapokea uzima wa milele. Tumesamehewa sana, hatukustahili. Mwanadamu alikuwa amepotea. Lakini sasa mbona sisi hatusamehi wengine? Mbona hatutendi mema kwa wengine? Lakini Biblia inasema mstari wa 28, nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wale wampendao. Kwa hiyo kumbe ninapotenda mema kwa wengine, ninadhihirisha upendo wangu kwa Mungu. Ninapowapenda, kwani kutenda mema ndio kudhihirisha upendo. Huwezi kumtendea mtu mema kama humpendi. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapoacha kutenda mema ni udhihirisho wa kutokuwa na upendo ndani yetu, upendo wa Mungu. Na kama hatuna upendo wa Mungu ndani yetu, mema yake Bwana hayawezi kutujia. Kwa sababu udhihirisho wa kumpenda Mungu ni katika yale mema tunayowafanyia watu wengine. Bwana ametuita kwa kusudi lake. Tumeokolewa kwa kusudi lake, sio kwa kusudi letu. Kwa hiyo mema yote anayotutendea sio kwa ajili yetu. Hata ulinzi basi tunaopokea sio kwa ajili yetu, kwa sababu ya hazina yake aliyoweka ndani yetu, pumzi yake aliyoweka ndani yetu. Ndio maana anaweka ulinzi wa divine protection kwetu sisi, ili ulinzi wa kiungu tuweze kupokea ulinzi. Sio kwamba analinda hii damu na nyama, analinda hazina iliyoko ndani yetu, na hiyo hazina iliyoko ndani yetu inatupa sisi kulindwa hata kwenye nyama. Kwa sababu gani tunalindwa kwenye nyama? Kwa sababu mwili ndio sanduku, mwili ndio uliohifadhi. Kwa hiyo mtu anapoweka begi lake kwa pani, sio kwamba anatunza hilo begi, sio kwamba anahifadhi hilo begi, kuna amana iko ndani ya begi lile. Kwa hiyo ile amana ndio inayomfanya mtu huyu analikunjia begi zima kwenye mabawa yake, makwapa yake. Analifungia begi lake vizuri kwa sababu kuna amana ndani. So na sisi basi twapokea ulinzi, twapokea mema kwa sababu tumebeba hazina ya Mungu ambayo ndio tunatakiwa kuiachilia kwa watu ili kudhihirisha ule upendo wa Mungu ambao yeye alituchagua tangu asili. Alituchagua tangu asili ili tufananishwe na mfano wa mwana wake. Alituchagua tangu asili. Asili ni wapi huko? Asili ni wakati wa uumbaji. Mungu aliumba. Hivi unafahamu kabisa kwamba kuna uumbaji wa shetani ambao uliofanyika, ambaye shetani aliufanya baada ya anguko? Alipofanya ule uumbaji, Mungu atatupa neema, tutakuja kujifunza siku moja. Baada ya lile anguko, ndiposa yeye akazaa uzao wake. Na huo ndio uzao ambao ulikuwa unaleta shida katika ile Mwanzo sura ya 6. Ulileta shida sana, maana ni uzao uliochangamana na uzao wa shetani, uzao uliochangamana na mbegu ya shetani, na ni uzao ambao uliounganishwa na wale malaika walioasi kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani ana uzao wake hapa duniani. Ana uzao, ndio maana hata Yohana aliwaambia wale Mafarisayo na Masadukayo, enyi wazao wa nyoka. Na Yesu aliwaambia nyie, baba yenu muongo, uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ni upi? Ni uzao wa shetani. Shetani alivaa ule mwili wa nyoka, lakini ni uzao wa shetani ambao ndio ambao ulikuwepo. Lakini hapa tunaambiwa sisi ni wazaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na wale aliotuchagua tangu asili. Alituchagua tangu asili kwa sababu ndiye aliyetuumba akatufinyanga kwa mikono yake. Kwa hiyo shetani alikuja kuduplicate, aliweka roho ovu ndani ya miili ambayo aliyozalisha. Na alipozalisha Ndiposa taabu yote hii ambayo tunaiona. Kwa hiyo Mungu atusaidie na atupe neema ya kuweza kutambua na ili tuweze kuishi kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hayo sisi tumehesabiwa haki. Tunapotenda mema tumehesabiwa haki. Na kwa sababu tumehesabiwa haki tena akatutukuza. Tunapotenda mema tunadhihirisha upendo wake Mungu, naye hututukuza katika wema huo tunaotenda. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo inatufundisha nini? Inatufundisha kudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu wengine kupitia wema ambao tunatakiwa tuutende. Sawasawa na Yakobo ile sura ya 4 mstari ule wa 17 anaosema ya kwamba anasema ya kwamba bali yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo tudhihirishe upendo wake Mungu kwa watu wengine, kwa sababu kuto kudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu wengine ni dhambi. Kwa hiyo chochote ambacho niko nacho, afya ambayo Mungu amenipa, si kwa ajili yangu, ni kwa ajili nifanye kitu kwa ajili ya watu wengine. Kwa kufanya kitu kwa ajili ya watu wengine, nidhihirishe upendo wake kwa watu wengine. Neema ya Mungu itutoshe. Sasa tumekuwa tukiishi kwa uzembe, tumekuwa tukiishi kwa ubinafsi, tumejifungia milango yetu ya nafsi zetu tusiingiliwe, kwa maana hatutaki kudhihirisha upendo wa Mungu. Lakini neema ya Mungu itutoshe siku ya leo, na wakati huu na saa hii tuingie katika maombi haya, ili Bwana tufungulie makufuli tuliojifungia katika nafsi yetu, ili tuanze kudhihirisha ule upendo wake kwa watu wengine. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, heshima wacha zikurudie wewe unayeishi na kudumu milele. Sante kwa ajili ya tafakari ya leo. Umetufundisha upendo wako, umetufundisha wema wako, ili tuweze kutenda huo wema kwa watu wengine. Katika huo tudhihirishe upendo wako. Tuko mbele zako, maana tulijifungia katika kufuli, tukajifungia kwenye kuta zetu nne, tukaishi maisha yetu wenyewe. Hata ulipotubariki tukafanya ni ya kwetu wenyewe. Bwana Yesu, tusamee na ukaturehemu katika ubinafsi tuliokuwa nao, uchoyo tuliokuwa nao, na kutokutenda mema, kutokudhihirisha upendo wako kwa watu wengine. Tukatenda dhambi, tukakukosea wewe. Tunaomba utusamee na ukaturehemu, na siku ya leo ukatufanye tena kwa upya. Tupe neema ya kuweza kuijua kweli yako, ili tukapate kuendelea kuishi katika hiyo kama ulivyotufunulia leo. Tunaomba neema yako ikatoshe kuwa nasi kwa utukufu wako Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba kaanze pamoja nasi siku ya leo, ili Bwana tukapate kuwa wema tena na kutenda mema kwa watu wengine. Kwa utukufu wako Baba, tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, neema yako ikatoshe. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki na akaibariki siku yetu ya leo. Bwana akatende mema kwetu na kwa watoto wetu na kwa familia zetu. Yale yote yaliyokusudia kwa ajili yetu yakatimilike kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tunaomba ulinzi wako mtakatifu uwe pamoja nasi. Katika jina lako Kristo tumejiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari.